Hiyo mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikiamini kwamba kila mtu amekuja duniani kwa kusudi. Kila mtu yupo duniani kwa sababu kuna kitu ambacho amekuja kukitimiza. Yaani hakuna mtu ambaye amekuja duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja amekuja kwa kusudi. Na Mungu aliruhusu kila mmoja aje duniani au afike duniani kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji kila mmoja aje atimize kwa nafasi yake. Kwa hiyo tunasema you are not a mistake. Dr. Myles anasema you are not a mistake. Na tunaamini kwamba hakuna mtu amezaliwa kama bahati mbaya, hakuna mtu amezaliwa kama sehemu ya ajali ya baba yake na mama yake kukutana. Hapana. Kila mtu amezaliwa kwa kusudi. Na kama kila mtu amezaliwa kwa kusudi, maana yake kuna kitu ambacho umekuja kukitimiza duniani. Kwa hiyo usijichukulie poa. Mimi huwa na imagine, let's say watu kama kina Thomas Edison wasingezaliwa, manake leo hii tusingekuwa tunapata mwanga. Ingekuwa watu kama let's say kama kina Elon Musk wasingezaliwa, leo ma SpaceX yangekuwa wapi? Kwa hiyo kila mmoja amezaliwa kwa kusudi, na wewe umeletwa duniani ili uje utatue tatizo fulani. Amini kwamba wewe umeletwa duniani kuna tatizo ambalo unapaswa kulitatua, na kama bado hujapata tatizo hilo ambalo unapaswa kulitatua, basi inatakiwa uanze kulitafuta. Na mtu anaweza kajiuliza, kwa nini nimekuja duniani? Kwa nini nipo duniani? Kwa nini nipo sehemu hii ambayo inaishi? Upo hapo ulipo kwa sababu kuna kitu ambacho dunia inatakiwa ikujue. Yaani hicho kitu ambacho umeletwa kuja kukifanya ndicho ambacho kinatakiwa kikutambulishe kwa dunia kwamba wewe upo duniani, kwamba umekuja kuja kufanya hicho kitu. Wapo watu ambao wamefanya mambo makubwa duniani, na sio kwamba dunia ilitangulia kuwafahamu kabla hawajafanya kile kitu. Hapana, dunia imewafahamu kupitia kitu kile ambacho wamekifanya. Dunia imewafahamu kupitia wao kufanya vile vitu ambavyo ilikuwa ni assignment yao ya wao kuja duniani. Kwa hiyo usijichukulie poa. Anza leo kutafuta kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu amekuleta duniani ili uje ukifanye. Wote tunajua kwamba hatujazaliwa na complete manual au hatujazaliwa na maelekezo ambayo yanaeleza kwamba wewe umekuja kufanya kitu fulani. Lakini it's our task. Ni kazi yetu kwanza kumuuliza aliyetuleta duniani ya kwamba kwa nini umetuleta duniani? Kwa sababu yeye ndiye ana complete manual ya namna ambavyo tunapaswa kuishi, ya kwamba kiungo gani tupate kukitumia. Ni kama vile ilivyo gari. Wewe ukinunua gari ya Mjapan, ukinunua gari ambayo imetengenezwa na Mjerumani, kila gari inakuwa na ile manual ambayo inakuwa inaelekeza kwamba kifaa hiki inatakiwa ukitumie kwa namna hii. Kifaa hiki kikipata damage ya aina hii unatakiwa ukitumie kwa namna hii. Kifaa hiki kinatumika kwa matumizi hii. Gari hii inatakiwa ipokee oil ya aina hii. Ndivyo na binadamu tulivyo. Kwa maana ya kwamba kila mmoja ameumbwa kwa namna tofauti, na kwa sababu kila mmoja ameumbwa kwa namna tofauti, kwa namna ile ile ambayo ameumbwa, basi amekuja kutimiza kusudi fulani. Na ni Mungu pekee, ni mtu pekee aliyekuleta duniani pekee ambaye anaweza kaeleza kwamba hicho kiungo au nimekuumba kwa namna hiyo kwa sababu nilitaka utimize kusudi la aina fulani. Kwa wewe umekuja kutimiza kusudi gani duniani? Hivyo ulivyo umekuja kutimiza kusudi fulani. Anza kulitafuta, umekuja kutimiza nini? Unajua tunaamini kwamba kila mmoja yuko na potential. Yuko na potential. Na sisi tunavyozungumzia potential huwa tunaamini ni kwamba ni ule uwezo au maarifa ambayo hayajaanza kutumiwa, ambayo hayajawa productive, ambayo hayajavumbuliwa. Kwa ni kila mmoja aanze kutafuta ana uwezo wa kufanya nini, ameletwa duniani ili aweze kufanya kitu gani, ili aweze kuwa chachu ya maendeleo, ili dunia iweze kutambua kwamba yeye yupo duniani. Kwa mimi leo nakwambia kwamba don't take easy. Don't take your presence easy. Your presence means nothing. You are meaningful. To have a meaningful life, you have to find your purpose. What were you meant for? Wewe uliletwa duniani ili ufanye kitu gani? The moment you discover who you are meant for, it's the moment you will start living a happy life, and it's the moment you will start living the very fulfilling life. God bless you. Anza kutafuta kile ambacho you are meant to do. Kusudi. Subscribe channel yetu ili uendelee kupata video zaidi. God bless you.